Hadi katika kaunti ya Busia ambapo gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma amelalamikia idadi ndogo ya wakulima wanaojitokeza kuchukua mbolea ya bei nafuu licha ya kusambazwa katika maeneo mengi ama maeneo bunge yote saba. Haya yanatokea huku lalama zikiendelea ama zikienea kuhusu kucheleweshwa kwa usambazaji wa mbolea hiyo.
Kwenye mahojiano na wanahabari, gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma amefichua kuwa kufikia sasa takriban magunia 7,000 ndizo zimechukuliwa kaunti yote ikilinganishwa na kaunti jirani kama vile Bungoma na Uasin Gishu ambazo wakulima wamechangamkia kuchukua mbolea kwa msimu huu wa upanzi.
But we are not doing very well as a county. Because last time I checked, I think we had only done 7,000 bags. Now, what is 7,000 bags compared to, let's say, our neighbors Bungoma here, 400,000?
Kutokana na hayo, Otuoma amewarai wenyeji wa jimbo la Busia kujitokeza kwa wingi na kuchukua mbolea ili kuzalisha chakula cha kutosha.
So we want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima kaunti ya Busia wamelalama kwamba mbolea hiyo ya bei nafuu imecheleweshwa, wakisema kuwa wakulima wengi tayari wameshapanda.
Firstly, I've been using it and I've seen the positive products of it. That's why I've come back for the same product.
Ambacho naomba serikali iwe inafanya ni saa zingine ukiona kama saa hii mvua imenyesha kama wiki 2, wengine wamepanda bila mbolea au kwa mbolea ya bei kali. Sasa ikiwa inawezekana hii mbolea iwe inakuja mapema kidogo wakati wametayarisha mashamba.
Vilevile wameitaka serikali kusambaza mbolea ya kunyunyizia mimea kwa wakati.
Itakuwa vyema sana ikiwa mbolea ya top dressing italetwa mapema ili wakulima wajiandae mapema kuichukua. Wakati wa kunyunyizia mbolea ikifika, wawe tayari na mbolea kwa nyumba.
Kwamba imekuja kidogo kama imechelewa, kwa sababu tulitarajia mwezi wa tatu, kitu kama tarehe mwezi wa tatu tu ikianza. Najua wakulima wengine tayari wamepanda na nusu ya wakulima hawajapanda. Kwa hivyo ni ombi langu vile vile kwamba mbolea ya kunyunyizia isichukue muda mrefu, ifuatane tu na hii, kwa kuwa wale ambao walipanda tayari karibu wanaanza kupalilia na tayari watataka mbolea ya kunyunyizia.
Aidha, mpango wa ruzuku kwa mbolea unalenga kuongeza uzalishaji wa mazao, kuimarisha usalama wa chakula na kusaidia wakulima wadogo kupunguza gharama za uzalishaji.